Nianze kwa kutoa pongezi kwa EXICAB kwa ubunifu na uthubutu wa kuanzisha zao jipya katika soko la usafiri hapa Tanzania. Nasema hapa Tanzania kwa sababu wao wametueleza kwamba usafiri wao unaweza ukatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Lakini mimi ni mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania Tourist Board TTB. Sisi watu kama hawa ni wadau wetu wakubwa, kwa sababu tunapopokea wageni na hasa wanapokuja kwa wingi kwa wakati mmoja, huwa tunapenda sana wapate usafiri wa uhakika, usafiri wa kuaminika, usafiri wa bei nafuu, ili waweze kufika kwenye sehemu ambapo wanakwenda, na wanaporudi makwao wasifu Tanzania kwamba usafiri wao ni mzuri. Sasa mnapokuwa na kampuni mbalimbali zinazohusika na usafiri, hiyo kwetu sisi katika bodi ya utalii inakuwa faraja kubwa. Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu, Tanzania iko imara. Na vijana niwaombe sana muwe wabunifu. Ubunifu niliouona leo, nimeingia humo ndani nimezunguka, wa EXICAB ni ubunifu hali ya juu. Ubunifu ambao naona unataka kwenda mbele kidogo kuzidi ubunifu ambao tumeuzoea. Na Watanzania niwaombe mambo matatu. La kwanza, tuchape kazi. Kauli mbiu ya rais wetu, hapa kazi tu, tuchape kazi wa Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu. Na la tatu, tuwe wa kweli. Watanzania wengi hatujui kusema sijui. Kwa hiyo mtu mtalii anapokuambia kutoka hapa kwenda Chalinze ni umbali gani, unamwambia sio mbali sana. Hilo ni jibu. Lakini umeogopa kumwambia kwa sababu hujui. Lakini jibu ungemwambia sijui. Sasa nawaomba tuwe wa kweli. Nirudie kuwapongeza, kuwatia moyo. Na Watanzania tusiwe wa kulalamika kwamba hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Tuwe wabunifu. Tulalamike kwamba hatujasomeshwa. Lakini kama umesomeshwa, jaribu kuwa mbunifu.
Sisi tuna product yetu inatofautiana na hizi kampuni ambazo zimetoka Ulaya, maana kampuni yetu ni ya mzawa kama mnavyoona, mimi Mtanzania mwenzenu. Kampuni yetu kwa sifa ambazo zinaweza kusambaratisha na kutofautisha na kampuni nyingine ni kwamba sisi kwanza tunachajisha madereva wetu. Sisi tunaangalia sana madereva kwa sababu madereva ndio wanatoa hizo services. Sisi tunachajisha madereva wetu shilingi 30,000 kwa mwezi tu. Sasa hivi tupo Dar es Salaam tu, lakini tunapanga kwanza ndani ya miezi 6 tutahamia Arusha, Mwanza, Zanzibar, Mbeya. Yani tunataka tukava nchi nzima. Lakini pia tunatoa fursa za kama unataka kukodisha magari kwa muda, kwa masaa unayochagua kwa siku. Unaweza kuchagua kama unataka kuwa na dereva aje kwa huo muda, au hutaki dereva aje, unataka kuendesha mwenyewe. Kuhusu mafuso, malori, manini pia hiyo ndio katika category ya outstation transport service. Kwa kama unataka kusafirisha mizigo au kusafiri mbali, kukodisha mabasi, wote unaweza kutumia kwa app yetu. Pia kama unatafuta kitu kinaitwa forklifts ambayo ni zile mashine za yale magari ya kujengea, pia tunayo ile fursa ya kuja kama unataka kukodisha, tunatoa hiyo fursa.